Mimi ni Hamza Mustafa Njozi, naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia masuala ya taaluma. Nilitaka niseme mambo mawili matatu kuhusiana na chuo cha Waislamu Morogoro. Chuo hiki kilianza rasmi mwaka 2005 na wanafunzi wetu wa mwanzo kabisa walihitimu mwaka 2008. Tangu awali wakati tunaanzisha hiki chuo tulikusudia tujitambulishe katika maeneo makubwa mawili. La kwanza, vijana wanaopita katika chuo chetu wawe ni vijana mahiri sana katika taaluma walizoamua kuzisomea, na chuo chetu kijulikane kwa kuwa na hao wanataaluma waliobobea katika fani zao. Alhamdulillah, tangu tumeanza nashukuru kwamba vijana wale ambao wamepita kwetu katika zile fani zao walizosomea wametutangaza katika namna nzuri katika sehemu walizokwenda kufanyia kazi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo tunajitofautisha kidogo na vyuo vingine ni kwamba tunawahimiza vijana wetu, haiwi lazima kwa kila mtu, lakini tunawahimiza vijana wetu wote wanaopitia katika vyuo vyetu wajitahidi kuwa mahiri katika lugha angalau tatu za kimataifa, kwa sababu chuo chetu kinasomesha pale lugha tano hivi sasa: Kiarabu, Kifaransa, Kichina, Kiswahili na Kiingereza. Basi angalau mwanafunzi ajitahidi awe na lugha tatu katika hizo tano. Hii inatusaidia kwamba vijana, bila kujali fani anayesomea, inatusaidia kwamba katika fani yoyote atakayosomea, iwe ya biashara, iwe ya sheria, iwe ya uandishi wa habari au ya ualimu, anakuwa na fursa nzuri zaidi katika kuwasiliana katika dunia ya leo.
Kwa majina naitwa Sadala Saidi kutokea Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, ni afisa udahili. Tunawakaribisha wanajamii wote wa Tanzania wote katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja ambapo kuna maonyesho ya vyuo vikuu. Katika maonyesho haya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro MUM pia tupo katika banda letu hili, tukiainisha na kutoa huduma mbalimbali ambazo za kuwasaidia wanafunzi. Moja ya huduma ni kuwapa nasaha, kuwapa ushauri jinsi ya kuchagua program mbalimbali kutokana na ufaulu wao, lakini pia kuwaonesha vigezo ambavyo vinatumika katika kudahili katika ngazi mbalimbali za masomo. Lakini pia tunawafanyia maombi hapa hapa wale ambao watakaokuwa tayari wanaweza wakafika hapa katika banda letu. Tupo takriban siku 7, wanaweza wakasaidiwa kufanya maombi na hatimaye wakapata fursa ya kujiunga Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote wa Tanzania wote, wanafunzi waliomaliza kidato cha 6, cha 4, lakini pia na wale waliopita diploma wote wanakaribishwa katika banda hili la Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro.
Lakini vile vile tumejitahidi sana kuwahimiza vijana wetu. Niseme tu kwa mfano ule upande wa lugha, chuo chetu kinaongoza sasa hivi kwa kuwa na wanafunzi wengi sana ambao wamepata fursa ya kusoma Uchina. Tuna vijana 83 tangu tumeanza ambao wamesoma kule, ni wengi kuliko taasisi yoyote hapa nchini. Lakini kilichowabeba ni kuwa wanajua lugha zaidi ya moja pamoja na hicho Kichina. Na wako vijana wengi sasa hivi katika taasisi zote za Kichina hapa nchini, wako vijana wetu ambao wamepata kazi huko kwa sababu ya kujua lugha ya Kichina. Lakini vile vile huko huko Uchina kwenye taasisi za habari, redio ya Uchina na kwenye zile baadhi ya TV zao za nje, wamepata kazi huko kwa sababu ya kujua lugha hii ya Kichina. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunawasisitiza vijana wetu katika swala la kuwa waadilifu. Vijana wetu wote wanaopita pale tunawahimiza. Wengi wanakubali utaratibu huo, lakini hawakosekani wale ambao ni wanaona kama labda pengine tunawapa mzigo mkubwa, kwamba vile vile wapate mafunzo Yanayoweza kuwafanya wajitegemee hata kama watakosa ajira. Wengi tunawasomesha pale ni walimu, wako waandishi wa habari, wanasheria na watu wa biashara na masomo mbalimbali. Sasa kuna wakati kwa sababu mwajiri mkuu ni serikali, wale vijana wanaweza kumaliza lakini wakawa hawana ajira. Kwa hiyo tumeweka utaratibu kwamba zipo fursa katika maisha ya kawaida kwenye kilimo. Muhimu ni kujua namna bora ya kufanya shughuli hizo, na kwenye biashara. Kwa hiyo tunawaelekeza kitengo kinajulikana kama kitengo cha ujasiriamali, Skills Development Unit, kwamba uwe na ujuzi wa kufanya jambo, kwa mfano kufuga samaki, kufuga nyuki, kufuga kuku, kilimo cha mboga na mambo kama haya. Lakini vile vile kwenye biashara, namna ya kuendesha biashara vizuri, kitaalamu, katika namna bora na kutunza mahesabu. Sasa hiyo inawawezesha hata kama hajapata ajira, lakini asiwe tena mtu wa kumtegemea mzazi wake. Kwa hiyo kwa hayo matatu tumekuwa ni watu ambao tunafanya vizuri, na vijana wetu wengi wametuamini na wanafanya hivyo na wananufaika, na wengi wametuletea mrejesho kwamba yale mafunzo tuliyowapa yamewasaidia. Bahati mbaya tu ni kwamba baadhi yao baada ya kufanya kukosa ajira kwa muda wa mwaka mmoja, wanafanya shughuli zao, hata zikitokezea ajira wanakataa kwenda kwa kuona kwamba zile wanazofanya zinawapa kipato kikubwa zaidi kuliko za kuajiriwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.